The old technologies.
Na muungano wa shule za kibinafsi za gharama nafuu almaarufu APBET Schools umeitaka serikali kuhakikisha kwamba kuna usawa kwenye zoezi la uteuzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanajiunga na shule walizochagua. Mwenyekiti wa muungano huo Moses Wokono ameitaka serikali kushirikiana na shule kwa karibu ili kupitia ama kufadhili, kupokea ufadhili wa masomo yani capitation ili kusaidia kupunguza msongamano katika shule za umma.
Huku takribani shule 2500 za binafsi za gharama nafuu almaarufu APBET zikiwa na zaidi ya wanafunzi nusu milioni katika mitaa ya mabanda jijini Nairobi, shule hizo zinazidi kuwa maarufu miongoni mwa wakazi. Viongozi wa chama cha APBET wanaitaka serikali kuimarisha ushirikiano na shule hizo kupitia ufadhili na utoaji wa mgao.
70% of the school-going children in Nairobi region go to APBET schools. And I want this one to go to the Minister of Education, particularly the Permanent Secretary, Mr. or Dr. Belio Kipsang. You are aware that these schools are existing. We do not have enough schools. We only have 256 public schools in Nairobi region. They cannot accommodate every child.
Team is prepared to admit the grade 7 learners in 2024. And yes, we are hoping that we shall not miss the opportunity as it was last time when the government brought in the Rapid Response Initiative form that cut off so many schools to admit JSS in the APBET school.
Uteuzi wa kidato cha kwanza unatarajiwa kukamilika Jumatatu ijayo, na tayari viongozi wa shule za APBET wameitaka serikali kuhakikisha uwazi na usawa.
We realized that as the exam results for the final KCPE were released, we saw our learners who had legitimate marks getting very high scores.
Uteuzi wa kidato cha kwanza ulianza Novemba tarehe 27 na unatarajiwa kukamilika Jumatatu juma lijalo, nayo matokeo yakiratibiwa kutangazwa kabla ya Krismasi.
That as the Form 1 placement is being done, we pray that our learners are going to be given proper consideration. Let them not be actually put aside. And the other thing is, for all those people who have the foundation, the people giving the sponsorship, please, the first qualification that you should look for is that child from APBET school.
Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2019, wapo watoto milioni 1.1 wenye umri wa kwenda shuleni, idadi kubwa wakiwa wanaoishi katika mitaa ya mabanda kunakopatikana kwa wingi shule za APBET. Na licha ya serikali kutambua mchango wa shule za APBET, baadhi ya shule hizo hazijatambulika kikamilifu na Wizara ya Elimu kwa kukosa kuafikia matakwa yafaayo kama vile kanuni za usajili na stakabadhi nyinginezo muhimu za serikali.
Done a bill in the National Assembly. We have also followed the bill by the petition to catalyze the bill in Parliament to make sure that the APBET schools receive recognition in the Basic Education Act in line with the recommendations of the Presidential Working Party report.
Shadrack Miti, KTN News.
Na wito umetolewa kwa jamii zinazoishi katika